Ya leo ujiulize, Mungu alikutumikia ukafanye nini katika hii dunia? Jambo la kwanza ujue ya kwamba Mungu alikutumikia, alikuumba ndio ukamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes ni vizuri kujiachilia kwa mapenzi yake Bwana. Unasema let the will of God be done upon my life, kwa sababu wakati mwingine huwa tuna force mambo iende kulingana na mapenzi yetu. But the Bible says even Jesus Christ, he came here in this world to do the will of our Father. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, wacheni tukubali kujiachilia. Wakati huu tuko hai, wakati huu unapumua. Kuna wakati hautakuwa hai. Kubalini kumtumikia Mungu, kubalini kujiachilia kwa mapenzi yake Mungu ndiye akaweze kuwatumia. Praise be to God. Tuendelee. Namba 4 inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua, kabla hujazaliwa nilikutenga kwa kazi maalum, nilikuleta uwe nabii kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kabla Mungu hajakuumba alikujua na kakuelewa. Praise be to God. Kabla haujaumbwa, kabla haujaingia hata katika tumbo la mama yako, there was that soul, because what comes from heaven, it is the soul. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ako na vitu vitatu: the soul, the body and the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho, kuna uhai na kuna hii mwili. Na ndio huo unaona ya kwamba uhai ukiondoka, mwili hauwezi kusurvive bila uhai. Mwili unarudishwa kwa mchanga. Na sasa the spirit, it is either you operate with the spirit of God or the spirit of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ni mbili. Either ukuwe na roho ya Mungu ndani yako ama roho ya ufalme wa giza. Kwa hivyo roho ni ngapi? Ni mbili. Na ndio maana Mungu anamwambia kwamba nilikujua kabla, kwa sababu God knew that soul because he is the creator of the soul. Anajua uhai kwa sababu yeye ndiye huwa anaumba uhai. Praise be to God. Unaona, kabla huyu haka katoto kakuja hapa duniani, Mungu alijua kuna mtoto kama huyu atakuja hapa duniani. Alikuwa amekaa amegoja uumbaji wa mwanadamu ndiye aweze kuingia akuja kwa njia ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. But the soul in this baby belongs to God. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo soul ndio Mungu anataka imtumikie. Na hiyo soul ndio Mungu anataka aweke roho wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. But it depends whether you are going to cooperate with the will of God. Kwa sababu mwanadamu, the Bible says in the book of Deuteronomy that Mungu amekupa uwezo wa kuchagua. Eh? You choose between evil and good. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linakwambia kwamba you choose what is good so that you may live long together with your generation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mwanadamu ni wa kukaidi, mwanadamu ni wa kukataa Mungu, unapata amechagua njia za kidunia. Praise be to God.
Amen.
Lakini mimi siku ya leo nimekuja kukwambia kwamba Mungu ametutuma hapa niwaambie. Najua sio, it is not a coincidence mkakuwa hapa siku ya leo. Mkubali Mungu awatumie. Mungu anataka kwanza asimamishe maisha yenu. Mungu anataka asimamishe jamii zenu. Mungu anataka asimamishe hii kijiji ya Thogori. Mungu anataka asimamishe makanisa. Makanisa imelala usingizi wa kiroho. Hata kwenye mnaenda labda mkiulizwa, watu walilala kiroho, hawajijui hata hawajuagi kwa kanisa wanaendaga kufanya nini. Lakini Mungu anaweza kukutumia ndio hilo kanisa likaweze kusimama. Praise be to God.
Amen.
Ndio hata taifa la Kenya likaweze kusimama kama tutakubali Mungu aweze kupelekana nasi na aweze kututumia. Praise be to God.
Amen.
Tuko 6, si ndio? Inasema ya kwamba nami nikasema, Bwana Mwenyezi, sijui kusema kwani mimi ni mtoto mdogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Jeremiah. Alipoitwa na Mungu. Na imagine aliitwa akiwa a teenager. Alikuwa in his teenage years, alikuwa myang. Akaitwa na Mungu, akamwambia, ai, mimi ni mtoto mdogo hata sijui Kunena. Hebu tusikie venye Mungu anamwambia. Lakini akaniambia, usiseme wewe ni mtoto mdogo tu, utaenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalo kuagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For you to be here in this world, Mungu akikuita, it is a command. Sio tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita, it is a command. Na ndio maana anamwambia Jeremiah, anamwambia utaenda popote nitakapo kutuma, kwa sababu it is a command. Lakini ndani ya Jeremiah nilipokuwa nikitazama nikaona Jeremiah alikuwa na the spirit of rejection ndani yake, ya kujidharau, ya kujiona kama hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu kama Gideon, kama utasoma in the book of Judges chapter 6, utaona Gideon alikuwa Mungu akamuita ndio aweze kukomboa wana wa Israeli from the Midianites wenye walikuwa wanawapiga, walikuwa wamewafinyilia na ufukara na mashida mingi. Kama vile siku ya leo katika hizi jamii tunaishi, tumefinyiliwa na ufukara, tumefinyiliwa na mambo mingi ambayo inatupatia stress, inatupatia depression. Lakini Mungu anamwambia Gideoni, nimekuchagua ndio ukaweze kukomboa wana wa Israeli from the hand of Midianites. Lakini Gideoni anamwambia mimi ndiye mdogo sana katika ukoo wa Benjamini. Na Benjamini ndio lile familia ama ukoo ule fukara sana. Lakini Mungu akamwambia usiseme hivyo kwa sababu nitakutumia, you are going to deliver. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nataka kukuambia siku ya leo, usijidharau, usijichukie. Mungu anataka kukutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hawa watoto wako waweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanavuta mihadarati, wengine wanatumia drugs. Mungu anataka kukutumia aone destinies za hawa watoto zimesimama. Kuna wale ambao hawajaingia kwa hizo vitu. Mungu anataka maisha yao. Kuna maengineers, kuna madaktari. Kama hauta intercede kwa sababu ya mtoto wako, inaweza kuwa Mungu alimuita kuwa mtu mkubwa na hataweza kuwafikiana kwa sababu there is no intercessor. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuinua mtu kama Gideon, akamuinua mtu kama Jeremiah, ndio aweze kupeleka ujumbe kwa wana wa Israeli, ndio awakomboe, ndio wasimame, ndio wafikiane kulingana na mapenzi yake Mungu. Praise be to God.
Amen.
Tunaendelea vizuri, tunashika ile ujumbe nilileta hapa. Mungu akamwambia utaenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalo kuagiza. 8 inasema usiwaogope, kwa maana niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata siku ya leo Mungu anasema usiogope.
Amen.
Usiogope. Unajua wakati mwingine huwa tunapitia mambo mazito. Unaangalia in the midst of this confusion nitatoka namna gani? Lakini Mungu anakuambia usiogope, usijidharau, usijichukie, kwa kuwa siku ya kesho ni nzuri kuliko siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ako pamoja nawe. Amenituma nikwambia kwamba kubali kutumikia Mungu, kubali mwito na usiogope, kwa kuwa Mungu ako pamoja nawe ili akushike na mkono wake hodari, ili aweze kuenenda pamoja nawe. Ehe. Haya, Biblia inasema 9, kisha Bwana akaunyosha mkono wake na kugusa kinywa changu, akaniambia, sasa nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ulio nao kwa sababu ya Yesu ni Mungu ameguza ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. There was a time, uliza Pastor James, we didn't know how to preach. Lakini Mungu alipoguza na tukajiachilia, venye Pastor James alisema, akasema ya kwamba unafungua moyo, unamwambia God, I'm here, use me, I'm your vessel. Guza ulimi yangu, fungua macho yangu ya kiroho, fungua masikio yako ya kiroho. Unaanza kusikia sauti ya Mungu, unaanza kusikia Mungu akinena nawe, unaanza kusikia Holy Spirit akikwambia tembelea hii njia, nitakufanyia. Unaanza kuona Roho Mtakatifu akikufanyia, akinendenda pamoja nawe. Praise be to God. There was a time, kuna wakati tulipo sasa tukaambiwa tuende evangelism na tukaombewa, tukaambiwa we have been commissioned. Mahali nilikuwa nasoma kanisa, akamwambia sasa go to the fields, endeni mkakamate samaki. Na ninajua ile field Mungu alipeleka ilikuwa ngumu sana, kwa sababu alinipeleka kwa magari za mabasi. Sasa nashindwa sasa huku nitaanza wapi?
Na venye makondakta kwanza Nairobi wanakuanga very harassing. Lakini nilienda tu kwa ujasiri. Nikaambia Mungu nisaidie. Nikahubiri, nikahubiri huko, nikahubiri. Na usidhani ati unapoanza kuhubiri hakuna shetani zinaamkanga. There is that spirit of discouragement. Mpaka unasikia mwingine akiwa, sasa wewe unahubiriki kwa magari na unaambianga watu nini wewe sasa? Yeah? That is spirit of discouragement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikuisikia. Nikasema mimi sikuitwa na mwanadamu, nilisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka hapa kuchipuke wainjilisti.
Amen.
Kuna uwezekano kama unaweza kujikubali, wainjilisti wanaweza chipuka mahali hapa kijiji cha Thũngũri.
Amen.
Andũ marĩthiaga itũra rĩrĩ magĩthiũrũrũkaga makĩhunjagĩria ciana citũ, ingĩ ciohetwo nĩ drugs, ingĩ ciohetwo nĩ njohi, angĩ mena mathĩna maingĩ mũno mĩtũrĩre-inĩ yao. Kunahitajika watu ambao wanaweza kuzunguka, watu ambao wamejaa ujasiri, hawana roho ya kuogopa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anawaambia kwamba usiogope, kwa kuwa niko pamoja nawe.
Amen. Pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu alimwambia anaitwa nani? Alimwambia Yoshua asiogope kwa sababu amemshika na mkono wake hodari. Kwa wakati alikuwa anaenda kuingiza wana wa Israeli katika Canaan, akamwambia usiogope. Praise be to God.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ataweka maneno ndani ya kinywa chako. Roho Mtakatifu ataweka, sio wewe tena utanena. Yako ni kujiachilia na kuambia Mungu, nitumie, use me as your vessel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukuumbwa utumikie dunia, haukuumbwa utumikie dhambi. God created you to serve in his kingdom. Na Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka urudishe relationship yake na yeye. Praise be to God.
Amen.
Haya, 10 inasema, tazama leo nimekuweka juu ya mataifa na falme ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuanzia siku ya leo ukikubali Mungu akutumie, sio wewe tena. Mungu ataachilia nguvu juu yako. Utaharibu. Ukipata watu ambao wamefungwa, watu ambao wako na magonjwa, utawawekea mikono na watapo. Sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Mungu.
Utapona.
Kwa sababu Mungu alimwambia Jeremia, tazama leo nimekuweka juu ya mataifa. Wacha niwaambie wapendwa, hii injili inafanyanga ujulikane, ukanyange mahali ambapo haungekanyanga, kwa sababu Mungu anakupea kibali na anakupea kubalika. Kwa hivyo wacheni tukubali kumtumikia Mungu. Haya, tumeendelea. Msisinzie, ninamalizia, niko karibu kumalizia. Neno la Bwana likanijia kusema, je, Yeremia, unaona nini? Nami nikamjibu, naona tawi la uzito. Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili kuona kwamba limetimizwa. Neno la Bwana likanijia tena, unaona nini? Nikajibu, naona chungu kinachochemka kikiwa kimeinama kutoka kaskazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akauliza Yeremia, unaona nini? Akamwambia, naona mfito, mlonzi, mlonzi wa ufito na chungu ambalo linachipuka. Kwa hivyo nataka kukwambia kwamba siku ya leo ukikubali Mungu, ukikubali Yesu apelekane pamoja nao, Mungu atafungua macho yako ya kiroho. Hautaenda na mwili tena. Unajua, unaona ukienda na hii mwili utakuwa very discouraged. Ukiambiwa hata neno la Mungu likufanyie kazi, halitakufanyia kazi juu yako, kwa sababu kutakuwa na the spirit of discouragement. Hautaona vizuri. Lakini ukikubali Mungu utaona vizuri. Na kuona vizuri ni kusema neno kama hili likineno unalichukua linakuwa ni lako na linafungua macho yako ya kiroho na unaanza kuona mbali. Unaanza kuona ukiombea watu, unaanza kuona ukiombea jamii yako, ukiombea watoto wako, ukiombea kijiji kama hichi, ukiombea watu wengi na wanapata Mungu na mambo yao inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi watamrudia Mungu kupitia nyinyi. Praise be to God.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri ukubali Mungu aweze kupelekana pamoja nawe. Ni vizuri ukubali Mungu aweze kukutumia.
Na ninapomalizia nitamalizia na kitabu cha Danieli. Tusome kitabu cha Daniel, Daniel chapter 9. Tukianzia hapo 9 inasema, katika mwaka wa kwanza wa utawala wa Dario mwana wa Ahasuero mzaliwa wa Amedi, ambaye alifanywa mtawala juu ya ufalme wa Babeli. Yani Biblia huwa inanakili time, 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 because time here on earth is very important. Masaa hapa duniani iko very important. Wakati ulio nao hapa duniani utumie vizuri kumtumikia Mungu. Haya, katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko kulingana na neno la Bwana alilopewa nabii Yeremia kwamba ukiwa Yerusalemu ungetimizwa miaka 70. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nirudi tena kidogo kwa Yeremia. Yeremia ameitwa, amekubali kuitika. Akaanza kuprophesy to the children of Israel. Akaanza kuambia wamrudie Mungu. Akaanza kuambia wachaneni kuomba miungu ya kigeni. Wakakaidi Mungu na wakakataa. For 40 years akawa anawaprofesaia na wakakataa. Walipokataa ndio Mungu akanena na Yeremia akamwambia, waambie ya kwamba watawekwa katika utumwa kwa miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika pahali sasa, huyu ni Danieli, wakaingizwa katika utumwa, wakapelekwa kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya rebellion. Siku ya leo nataka kukuuliza ya kwamba ni watu wangapi ambao wamewekwa katika jela, katika utumwa kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya kukataa Mungu. Imagine 70 years kwa sababu walikataa Mungu, wakaingizwa katika hali ya utumwa, wakaenda kutumikia mfalme wa Babiloni, eh? Kwa sababu ya ukaidi, because of rebellion. And now even here many families, they have rejected God. Hawataki Mungu, hawataki kwenda kwa njia ya utakatifu, wamekataa Mungu. Na sasa utapata ya kwamba wameingizwa katika utumwa fulani. Inaweza kuwa ni utumwa wa magonjwa, utumwa wa ufukara, ama utumwa wa struggles zingine mingi kwa sababu ya kukataa Mungu for 70 years. Na Mungu hajali. Mungu huwa hajali. Mtakaa katika utumwa mpaka lini? Mpaka kupatikane mmoja ambaye atakubali Yesu, ambaye atajitoa ndio aweze kufungua malango, baraka ziingie. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen.
Tumeona pastor umesema Baba Boni alitumika kwa njia kubwa sana kufungua baraka. Ni ukweli, kwa sababu Baba Boni ulikuwa the gate man, wewe uko pale kwa malango. Kwa hivyo umefungulia hawa watoto wako baraka kubwa na wataenda mbali, na hii boma itakuwa na utofauti mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli pia walipokaidi wakawekwa miaka 70 katika utumwa. Imagine mtoto anazaliwa anakuwa katika utumwa. Anaweza kuwa katika utumwa wa madawa za kulevya, anataka kuwa katika utumwa wa kisherati, anaweza kuwa katika utumwa wa kuenda kwa miungu ya kigeni. Yaani utumwa ni mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya kukataa Mungu. Lakini wakati kunapatikana mtu mmoja serious ambaye atasimama na aseme ya kwamba nitatumikia Mungu, ile jamii inafunguliwa. Jamii ikifunguliwa, kijiji inafunguliwa. Eh? Kijiji ikifunguliwa, kanisa litasimama. Kanisa likisimama, taifa linasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna edaga hivyo. Kwa hivyo mimi nataka msijidharau. Eh? Mkubali Mungu aweze kuwatumia. Mkubali Mungu aweze kuenenda pamoja nawe. Mkubali Mungu ndio apelekane pamoja nani mpaka mahali anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nataka tusome tu hapa kwa sababu kuna kitu kimoja tu nataka ushike. Sasa huyu ni Danieli wako utumwa. Danieli alikuwa kijana, alikuwa mtoto mdogo, wakakamatwa, wakashikwa, wakawekwa katika utumwa akiwa kijana. Tazama, Yeremia aliitwa akiwa kijana mdogo, akaprofesai, akawaonya dhambi, wakakataa. Imefika pahali akina Danieli wamebebwa, wamepelekwa Babylon. Sasa wakipelekwa Babylon ni mdogo, miaka 70 imeisha wakiwa wapi?
Babylon.
Babylon. Wako huko.
Akalia rais akaona miaka 70 imeisha na bado tuko utumwa. Alifanya nini ndio watoke katika utumwa? Sasa nataka kukuambia, kukuelezea utafanya nini ndio familia yako, ndio maisha yako itoke katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome hapo verses 3. Inasema sasa inasema hapa wacha tuanzie tu ndio ushike vizuri. Katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko kulingana na neno la Bwana lililopewa nabii Yeremia kwamba ukiwa Yerusalemu ungetimizwa kwa miaka 70. Alifanya nini? Kwa hiyo nikamgeukia Bwana Mungu wa na kumsihi katika maombi ya dua, katika kufunga na kuvaa magunia na kujipaka majivu. Nikamuomba Bwana Mungu wangu na kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
E Bwana mkuu na unayetisha kuyashika agano lake na upendo kwao wanaompenda na kutii maagizo yake. Tumetenda dhambi na kufanya mabaya, tumekuwa waovu na tumeasi, tumegeuka mbali na maagizo yako na sheria zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kutoka katika utumwa? Uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie Mungu. Ingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Anza kutubu dhambi na makosa yako wewe mwenyewe. Anza kutubu dhambi za baba yako, za mama yako, za kina nyanya zako. Sasa hatujui waliinua madhabahu gani. Sasa hatujui walitenda maovu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona, imagine Daniel was a prophet. Alikuwa na dhambi kweli? Maybe alikuwa anaomba maombi yeye ya kujitakaza, lakini anasema tumetenda dhambi na kufanya mabaya, tumekuwa waovu na tumeasi, tumegeuka mbali na maagizo ya sheria zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka hata kushinda mrogi, mchawi mwenye anakuroga, tubu dhambi zake. Eh? Ukitaka kushinda yule mtu huwa anakuinukia sana, tubu dhambi zake. Ukitubu dhambi zake na wewe ukuwe umejitakaza na uko na utakatifu, utapiga huyo shetani na hata kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengi, neno la Mungu linasema ya kwamba watu wakubalishwe waokoke na wasikubalishwe kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walipookoka sasa wakakaa kanisani, wamefika. Walipokaa makanisani wamefika, kwa sababu wewe ni memba, wewe unatoa tithe vizuri na unaendanga kanisa mapema vizuri na mikutano yote ukaenda vizuri, hakuna mambo ya kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu hata hashuki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimuita kwa maisha yako hawezi kushuka. Kwa sababu ya nini? Hana mahali pa kushuka, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Our God is a righteous God. And the Bible says God judges in righteousness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika utakatifu naye Mungu anashuka, anahukumu. Anahukumu ukiwa mtakatifu. Kama kuna maroho yote, kama kuna spirit yote inakufinyilia, hata kama ni mgonjwa, Mungu anashuka anahukumu hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe hata unapigana vita, hapana, unaambia Mungu sasa hukumu hii roho ya magonjwa. Eh? Hukumu hii roho ya ufukara. Hukumu hii roho ya kunirudisha nyuma, kwa sababu Mungu amepata nafasi mahali patakatifu, anaweza kushuka sasa kwa sababu umekubali kujitakaza. Eh? Naona kila hapa leo kila mtu ni msafi na alioga na mko smart wote. Hata Mungu anataka watu smart ndani ya mioyo ya wengine. Tumeweka chuki, wengine tumeweka wivu, wengine tumeweka hasira na uhasama. Bwana Yesu asifiwe. Let us learn how to forgive people na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke mtu kwa ndani ya moyo wako, hata alikufanyia nini, atachukua baraka zako. Ukimweka kwa moyo wako ukatae kumsamehea na kumwachilia, kubali kuachilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nikisimama hapa unadhani mimi nimefanyiwa mambo mangapi na watu mabaya, hata wengine ni unawasaidia, lakini wanakuface kwa macho, wanakutusi na huwezi mrudishia neno. Unaambia Mungu, nisaidie kuwasamehe, watoe ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si tukubali.